Kinachoendelea Mashariki ya Kati, tunaambiwa kwamba mume wangu aliingizwa jeshini, sasa amekufa. Jinsi vita vya Myanmar ambavyo vinaua raia. Mara ya mwisho Chawisuni kumwona mume wake ilikuwa ni mwezi Machi alipopandishwa kwa nguvu kupigana na jeshi katika vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini Myanmar. Miezi minne baadaye aligundua kuwa alikuwa ameuawa katika mstari wa mbele wa vita. Siku zote tulikuwa masikini na tulitatizika, anasema, lakini maisha yalikuwa ni rahisi zaidi pamoja naye. Mjane huyo mwenye umri wa miaka 25 ambaye alimtegemea mume wake kama ni mlezi, sasa anawatunza watoto watatu. Mnamo Februari, utawala wa kijeshi wa Myanmar ambao unajulikana kama ni junta ulitangaza kuandikishwa kwa lazima, ikimaanisha wanaume wote wenye umri wa miaka 18 mpaka 35 pamoja na wanawake wenye umri wa miaka 18 mpaka 27 walilazimika kuhudumu hadi miaka miwili kama wanajeshi. Tangu kuanzishwa kwa mapinduzi ya mwaka 2021 ambayo yalipindua serikali ya Aung San, wanakuambia Suu Kyi, ambayo ilichaguliwa kidemokrasia, junta imekabiliwa na uasi kutoka katika pande nyingi, ikiwa ni pamoja na jeshi la ulinzi la watu wa kujitolea People Defense Force na makundi ya kikabila yenye silaha. Uasi huo tangu wakati huo umeongezeka na kuwa ni vita kamili vya wenyewe kwa wenyewe. Mwaka wa jana wanakuambia uliashiria mabadiliko makali jeshi liliposhuhudia wimbi jipya la mashambulizi kutoka kwa waasi ambayo yalifanya serikali ya kijeshi kufikia hatua ya kuvunjika. Matokeo yake hadi theluthi mbili ya nchi ambayo imekuwa na miongo kadhaa katika utawala wa kijeshi pamoja na ukandamizaji iliangukia chini ya udhibiti wa makundi ya upinzani. Wanasema wanajeshi ambao wanazidi kukabiliwa na hali ngumu, anakuambia walijibu kwa kulazimisha usajili wa lazima kwa raia jeshini licha ya onyo kutoka kwa wataalamu kwamba hilo linaweza kuzidisha mzozo wa wenyewe kwa wenyewe nchini humo. Mafunzo ya kwanza yalianza mwezi Aprili. Kama wengine wengi, Chansuni aliahidiwa mshahara kutokana na huduma ya mumewe, lakini alidai alipokea nyati 70,000 tu pekee kama dola 21 hivi kutoka kwa afisa wa vijiji wakati mumewe alipoandikishwa jeshini kwa mara ya kwanza. Baada ya malipo ya awali, miezi ilipita bila usaidizi wowote wa kifedha. Jeshi limesema kwamba walioandikishwa wana haki ya kulipwa nyaraka za fidia wanapokufa wakiwa kazini kama ilivyo kwa askari wa vyeo kamili. Lakini msemaji wa junta Meja Jenerali Zaw Win aliambia BBC kwamba tunaweza kuwa kwamba tumechelewa ikiwa hati muhimu hazijakamilika. Kote Myanmar, askari walioandikishwa mara nyingi huwa hawajatunzwa na hawajajiandaa. Wanatumwa katika maeneo yenye mgogoro wakiwa na usaidizi mdogo. Familia zao mara nyingi huachwa gizani huku mahali walipo. So Sinye, mjane mwenye umri wa miaka 60, ameachwa bila kupata taarifa kutoka kwa mwanae ambaye aliandikishwa jeshini miezi 6 iliyopita. Anasema kwamba hakuwa na hamu ya kutumikia jeshini. Mwanangu alijiunga na jeshi ili kumlisha mama yake, anaongeza kwa machozi na juta kumwacha. Sasa anapambana na afya mbaya na anategemea binti yake mdogo kutunza familia yao, lakini anajaribu kuendelea kuwa na matumaini. Anasema, nataka tu kumwona mwanangu, sina nguvu za kutosha kukabiliana na hali hii. Vijana wengi wa Burma wamechukua hatua kali ya kupinga agizo la kujiunga na jeshi. Kanto Lin mwenye umri wa miaka 20 kutoka katika kituo cha kibiashara cha Myanmar aliandikishwa na kupata mafunzo ya kijeshi kwa miezi 3 pamoja na wengine 20. Anasema mafunzo yao yalikuwa ni kuchosha na kutishwa kwamba iwapo mtu yeyote atajaribu kutoroka, nyumba zao zitachomwa moto. Baada ya mafunzo nilichukia zaidi jeshi. Wanasema wakati wa safari kuelekea katika mstari wa mbele wa vita katika eneo la mashariki mwa nchi hiyo, Kan alipata fursa ya kutoroka akiwa na watu wengine wawili wakati wa msafara wao uliposimama nusu saa njiani. Tulikimbia mara moja giza lilipoingia, huku wakiwa na shughuli nyingi za ukaguzi wa usalama. Hatukusimama hadi usiku ulipoingia.
Anakumbuka wakati fulani tulichoka na tukasimama ili kupumzika. Tulichukua zamu ya kulala na kukesha. Kulipopambazuka, vijana hao watatu walipanda gari kutoka kwa dereva wa lori na kufika hadi Aungon Ban, kitongoji cha kusini mwa jimbo la Shan. Hapo Kanton alijiunga na PDF, mojawapo ya vikundi vingi vya upinzani ambavyo vimekuwa vikikua, huku vijana wengi anakwambia waliokatishwa tamaa na jeshi la kijeshi kuchukua silaha. Wanaume wengine wawili kwa sasa wamejificha. Kanto anasema kwa sababu za usalama hataki kufichua wanachokifanya kwa sasa. Wakati wanaume wamekuwa ni lengo kuu la shughuli za kujiandikisha, wanawake pia wameathirika. Zuwe Zuwe mwenye umri wa miaka 20 kutoka Yohaga ameacha ndoto yake ya kuwa mtafsiri wa Kichina ili kujiunga na kikosi maalum cha operesheni kitengo cha PDF. Sasa lengo langu ni kuchomesha enzi hii ya udikteta wa kijeshi na kuleta amani kwa kizazi chetu. Wakati Zuzuea akichagua kubaki, wengine wamekimbia nchi. Mwandishi Min Mini aliondoka kuelekea Thailand wakati usajili ulipoanza. Sasa anaishi huko kwa visa ya elimu, lakini anadai kwamba amekuwa akihangaika kupata kazi ya kisheria ambayo inalingana na alivyosomea huko Bangkok. Wengi ambao wanakimbia Thailand kama ni Min Mini wanaishia kwenye kazi zenye ujira mdogo. Mamlaka za Thailand pia zimekuwa katika kukamata wahamiaji haramu na wengi sana wanakabiliwa na kufukuzwa ikiwa watakamatwa. Mini Mini anahofia kwamba muda wa visa yake utakapoisha atalazimika kuishi nchini kinyume cha sheria. Nina wasiwasi kuhusu gharama za maisha, anasema kijana huyo mwenye umri wa miaka 28. Sina chaguo la kutafuta kazi za mikono. Pia anasema kipaumbele kinachotolewa kwa raia wa Thailand ambao haki zao zinalindwa, wakati wanasema wamiliki wa biashara wa Thailand mara nyingi wanyonya wahamiaji ambao wanafanya kazi kinyume cha sheria. Nimeona pia kama wahandisi wa Kibumla wanafanya kazi kinyume cha sheria na wanalipwa tu takriban bati 12,000 sawa na dola 355 sawa na mshahara wa wafanyakazi wa mikono wahamiaji. Huku Neema Chawisun sasa anafanya kazi zisizo za kawaida kijijini na anapata mshahara wa chini sana kulisha watoto wake. Ni vigumu kueleza watu wengine katika mapambano ambayo anayapitia, alisema. Hayo ndio maisha ya watu wa Neema, jinsi wanavyokabiliana na hali ambayo imekumba nchi hiyo.